Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ila nahji wa sanna bi sunnatihi bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ni ndugu yenu Imamu Yahya kutoka katika mji ama nchi ya South Africa, katika jiji la Durban, Province KZN, KwaZulu Natal, nikiwa katika jiji la Bujumbura katika nchi ya Burundi. Alhamdulillah, nimefika katika wakati ambao ndio wakati ambao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyosema ta'allamu alqur'ana wa 'allamahu, isome Qur'an na pia uwasomeshe wengine. Leo unaandaliwa msabaka mkubwa ndani ama tarehe 18 za mwezi huu wa tano katika ukumbi wa Markaz unafahamika maarufu. Wallahi, patakuwepo majlisi ambayo ni ya kheri, ambayo ukisikiliza herufu moja unapata thawabu nyingi kama gisa alivyosema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo ni zawadi ambayo hauwezi ukaipata katika biashara yote ile. Unatoa moja unapata 10, bila shaka hauwezi ukaipata, lakini ndani ya Qur'ani herufu moja unapata thawabu 10. Ndugu yangu Muislam aliyohifadhi na ule ambaye atakaisikia, nyote mko sawasawa katika sawabu hizo. Na kuombeni watu wa jiji la Bujumbura, njooni kwa wingi mje msikie maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tuna mengi tunahitaji Allah tubadilishie, labda katika sababu ya kusikiliza Qur'ani Allah ataweza akaweka baraka zake na kutuondolea uhaba wa maisha ambao unaotukabili katika nchi yetu ama kwenye jiji letu. Safisha nia yako, uwe wa kwanza katika ukumbi wa Markaz. Ni hayo tu, tukutanane siku hiyo insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.